Unapiga simu? Sipigi simu. Hupigi simu kwa nini? Labda baadaye. To negate in the present continuous, get rid of the na, change the r at the end of the verb into e, then prefix the negator. For example, ninapiga, sipigi. Unapiga, hupigi. Umepiga simu? Sijapiga simu. Hujapiga simu kwa nini? Sijakuwa na wakati leo. To negate in the present perfect, replace me with ja, then prefix the negator. For example, nimekuwa na wakati, sijakuwa na wakati. Umepiga simu, hujapiga simu. Ulikuja hapa jana? Sikuja. Hukuwa na wakati? Sikuwa na pesa. To negate in the past tense, replace li with ku, then prefix the negator. For example, nilikuwa na wakati, sikuwa na wakati. Ulikuja, hukuja. Utakuja hapa kesho? Sitakuja. Hutakuwa na wakati? Sitakuwa na pesa. To negate in the future tense, remove the subject pronoun prefix, then prefix the negator. For example, nitakuwa na wakati, sitakuwa na wakati. Utakuja, hutakuja. Haya, maswali kwako. Una wakati? Utaweza kuja kesho pia na umeshaanza? Na ulikuwa hapa jana pia? Weka majibu yako ya kukanusha kwenye comments.